Kidogo Ally Kamwe.
Sawa.
Influencer Godi na wenzako kidogo tu wajue kwamba nyundo limefika. Mnyundo umefika.
Nazo hizo Mbagala mwenyewe. Kesho Mbagala tuje
Manyundo tu. Sasa kichwa unapiga kichwa na fimbo.
Ishe.
Ni mwendo wa manyundo tu.
Hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, au sio? Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day.
kichwani tu.
Ni siku yetu adhimu, twendeni tukaenjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani, twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli. Konte Asinki Kouma Edmundi na Boeli. Afrika itasimama kulipisha jambo hili. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige Twenzetu ni kwa Mkapa
kichwani tu. tukapige kichwani tu.
Celestini Ecua fullback Shabalala, Muhammad Doumbia winga ofenchi Kola. Twenzetu ni kwa Mkapa
tukapige kichwani tu.
Sijasikia miruzi Yanga mkiingilia kwa kocha Romain Folz lazima wataumia. Kashaianda dozi minuno kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa
tukapige kichwani tu.
Twenzetu ni kwa Mkapa
tukapige kichwani tu.
Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako wasituwe na majirani. Twenzetu ni kwa Mkapa
tukapige kichwani tu.
Asante mwenyekiti.
Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Tutulie kidogo ndugu zangu tumalizie. Asubuhi leo nilipigiwa simu na kituo kimoja cha redio. Wakaniuliza kuhusu Clement Mzize. Asubuhi leo. Bwana, tumesikia taarifa Al Ahli Tripoli wameleta ofa kubwa zaidi. Kama club maamuzi yenu ni yapi? Nikawajibu pale. Na bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana atasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya mimi kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana, tumeendelea. Kama Yanga inaweza kukataa billions of money, maana mpira wetu umekuwa. Nikawarudia. Nikawaambia hapo mnachanganya. Semeni Yanga imekuwa, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja hapa kwenye sio Tanzania, kwenye ukanda huu. Moja tu, haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnavochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, kwa sababu unavomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje hayo? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wana support. Kwa ile tofali la ubingwa jeuri yake ndio hii sasa. Yaani ndio kama tofali la ubingwa, tofali jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yeyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye bado, na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezaji anabaki amenuna. Si mnamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma hapo. Kabaki na smile Clement Mzize. Anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans.
Kwa hiyo tukamwambia Mzize salia, na nguvu ya wanachama ndio inakubakisha wewe. Kwa hiyo cha ni msingi na wanayanga, kuanzia tukio la kesho pale Zakhem tunanunua tiketi, lakini usisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki ya wananchi tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi kwa msimu kwa timu. Kwa hiyo mimi niwaombe wanayanga tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Asanteni.